Awesome God, He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God.
Kusalimisha matungule.
Oh yes.
Yaani alikuwa na mambo ya kiganga anahitaji kusalimisha. Yupo hapa? Yuko mtu mmoja alihitaji kusalimisha vitu vyake vya kiganga. Yupo?
Ndio.
Yupo eh?
Ndio.
Okay? Mchukue kama nakuja. Hey, shaparebo. Sheria na leo amekuja amependeza na kakoti kazuri. Glory to God. Makofi hayatoshi. Makofi hayatoshi.
Petro Juma.
Paulo Petro Juma. Umetokea wapi?
Ilondo kwa sasa hivi.
Ilondo. Na umekuwa ukifanya shughuli za kiganga.
Nilikuwa nafanya shughuli za kiganga.
Ulikuwa unafanya uganga kabisa kwa kutumia mizizi.
Kutumia mizizi, alafu vile vile kupiga ramli.
Ulikuwa unapiga ramli.
Kumtabiri mtu.
Kumtabiria mtu kama anavyotabiri mimi. Kuna wewe unamwambia mambo yake.
Namwambia mambo yake, alafu naelewa miti gani inatakiwa kumtendea ili awe salama, au kama anahitaji yule ambaye anayemvuruga avurugwe ili yule aende vizuri.
Hakuna mvuruga wewe mwingine ili wewe mwingine aende vizuri. Hivi mnaelewa eh? Mnaisoma hiyo kwamba wachawi hawana cha ziada, huwa wanachukua cha huyu wanaharibu kwa huyu, wanahamishia kwa huyu. Mmeelewa hiyo? Na ulikuwa unaonyeshwa dawa kwa njia gani?
Kwanza babu yangu alikuwa ni mganga.
Babu yako kabisa?
Babu yangu kabisa ambaye anaitwa Juma.
Ni upande gani? Upande wa mama, upande wa baba?
Upande wa baba.
Okay.
Yeye alinionyesha miti kabla hajafa. Alinionyesha miti tu, hakunipa kitu.
Kwa hakufundisha chochote ila alikupa miti kwamba wewe unatibu hiki, unasaidia hiki. Okay? Na unakumbuka ulikuwa ni mwaka gani?
Ni muda mrefu sana.
Oh, pengine umri wa mtu mwenye umri gani anaweza ikawa?
Toka amefariki.
Yes, toka amekwambia amekuonyesha hizo dawa.
Inaweza kwa miaka 30.
Miaka 30. Ndipo ulipewa hayo mambo ya kiganga. Na unasema ulipewa dawa tu, haukuonyeshwa au kufundishwa chochote.
Petro Juma.
Paulo Petro Juma. Umetokea wapi?
Ilondo kwa sasa hivi.
Ilondo. Na umekuwa ukifanya shughuli za kiganga.
Nilikuwa nafanya shughuli za kiganga.
Ulikuwa unafanya uganga kabisa kwa kutumia mizizi.
Kutumia mizizi, alafu vile vile kupiga ramli.
Ulikuwa unapiga ramli.
Kumtabiri mtu.
Kumtabiria mtu kama anavyotabiri mimi. Kuna wewe unamwambia mambo yake.
Namwambia mambo yake, alafu naelewa miti gani inatakiwa kumtendea ili awe salama, au kama anahitaji yule ambaye anayemvuruga avurugwe ili yule aende vizuri.
Hakuna mvuruga wewe mwingine ili wewe mwingine aende vizuri. Hivi mnaelewa eh? Mnaisoma hiyo Kwamba wachawi hawana cha ziada, huwa wanachukua cha huyu, wanaharibu kwa huyu, wanahamishia kwa huyu. Mmeelewa hiyo? Na ulikuwa unaonyeshwa dawa kwa njia gani?
Kwanza babu yangu alikuwa ni mganga,
Babu yako kabisa.
babu yangu kabisa ambaye anaitwa Njuma,
Ni upande gani? Upande wa mama, upande wa baba?
upande wa baba.
Okay?
Yeye alinionyesha miti kabla hajafa, alinionyesha miti tu, hakunipa kitu.
Kwa hakufundisha chochote, ila alikupa miti kwamba wewe unatibu hiki, unasaidia hiki. Okay? Na unakumbuka ulikuwa ni mwaka gani?
Ni muda mrefu sana
Oh, pengine umri wa mtu mwenye umri gani anaweza ikawa?
toka amefariki,
Yes, toka amekwambia amekuonyesha hizo dawa.
inaweza kuwa miaka 30.
Miaka 30 ndipo ulipewa hayo mambo ya kiganga. Na unasema ulipewa dawa tu, haukuonyeshwa au kufundishwa chochote.
Ya kwetu Madaba, mimi nikawa nimeoa mke, kazaa watoto. Kila nikizaa mtoto anakufa, tena anakuwa mkubwa, alafu mtoto yule anakufa. Wakati huo kaka yangu sasa ana biashara za ajabu ajabu. Kwanza alianza kufa mtoto wake,
Kaka yako huyo.
kaka yangu huyo.
Okay?
Baada ya kufa mtoto wake sasa ndiye akaanza kufuata mtoto wangu. Mtoto wangu ndiye akafululiza mtoto mwingine, mpaka sasa hivi hapa nimefiwa na watoto watano wa kiume.
Kwa unamaanisha watoto wako wakaanza kufa.
Sasa
Na walipokufa ndipo kafanyeje sasa?
ndio mimi nikapata hasira, nikatoka nikaenda kwa Kalembwani, nikachukua masomo kwa Kalembwani, nikaenda kwa Nangonyani, nikaenda kwa Kilimbiti, nikaenda mpaka Ngeni.
Hebu taratibu. Ulipoona watoto wako wanakufa ndipo kaamua kwenda, au Kalembwani ni nani?
Kalembwani alikuwa ni mgunduzi kwa watu wachawi.
Ah, ni mchawi huyo.
Yeye alikuwa mgunduzi na alikuwa na uvuruga wachawi wafe, wale wanakuwa wachawi wapungue nguvu.
Ah, huyu ndo Kalembwani alikuwa anaishi wapi?
Iwawanchi.
Na ulipotoka kwa Kalembwani ulienda wapi?
Nilipotoka kwa Kalembwani, nilipokaa Madaba, ikaonekana baraza la wazee wakawa wamenichunguza kutokana na mahangaiko nilipohangaika watoto wangu waliokuwa nakufa, wakawa wamenituma nimtafute mganga, maana Madaba walikuwa nakufa watu 8 kwa wiki
Kwenye mji wa Madaba.
kwenye mji wa Madaba.
Kwa wazee wa pale Madaba wakasema,
Tunakuomba wewe, tunajua umetembea sana, kwa sababu anajua nimetembea Zambia, nimetembea Malawi. Kwa hiyo nasema tunakuomba wewe utafutie atakayeweza kuua jambo hili.
na huko kutembea kulikuwa kwa namna gani mpaka wanasema umetembea sana, unaweza kutusaidia kututafutia mtu?
Kutembea huko nilikuwa natembea kama fundi. Mimi ni fundi wa saa, wa redio, lakini kwa sasa hivi ni ufundi mwingi wa ujenzi, kupiga simenti mpaka fundi viti na ufundi fundi, kwa vile nimekulia kwa mapadre mission hapa Morogoro Peramiho. Nimezaliwa hapa Morogoro Peramiho na kusoma hapa.
Kumbe wewe ni mzaliwa wa hapa. Sasa kwa kuona experience yako wakasema wewe unafahamu maeneo mengi, wewe ukatafutie mganga kwa kuwa watu wanakufa.
Ndio
Ni wapi walikuwa wanakufa?
Madaba.
Madaba.
Ndio.
Lakini hapo ulikuwa tayari umeenda kwa Kalembwanji.
Hapo nimeshatoka kwa Kalembwani na yale mambo ya Kalembwani nayo, kama mtu anakuwa mchawi mchawi namjua huyu mchawi.
Hapo tayari uko tayari wewe ni mganga. Ah, kwa unamaanisha Kalembwanji ndo alikufundisha yote ya kiganga.
Najua. Alinipa madawa nikakoga kunywa na kupeleka kwenye tambiko lao lile.
Okay, na umetaja umesema ulienda toka Kalembwanji, si ulienda wapi tena?
Kutokana hapo sasa ikabidi mimi nifuate jambo la wazee, wakanipa nauli nikumfuata huyo mganga alikuwa anaitwa Tekero, alikuwa Iringa Ifunda.
Alikuwa anaitwa Tekero. Ulikuwa unamjuaje?
Mimi kutokana na wale wazee kuniambia, nilifanya upelelezi kwa wanashamba waliotoka kule Iringa kuja kufanya kazi pale.
Pale Madaba sasa. Ndio ukawahoji kwamba jamani, nataka msaada, wapi niende?
Maana wazee waliniachia mimi kwa kuja nimetembea sana, nitajua wapi wapo waganga mbalimbali. Sasa mimi nikahitaji kutafuta kutokana na uzito ule wa kuona kuna chama cha kufa na kuzikana pale kimeanzishwa. Sasa kile chama michango yote ndio inakwenda kwa yule. Kwa hiyo kumbe yule ameleta majini ili awe anaua watu ili watu walete michango ili
Ha? Sasa yote hayo uliyajuaje? Yote hayo.
kutokana na hapo sasa, baada ya kuwa na Tekero nikaona naye tena anakeuka masharti. Tulipokwenda mpaka Upangwa, wale wachawi tunawakamata hadi vitu hivi vipotezwe ili vifunge milango ya pepo, mashetani, mizimu. Mimi nataka niambatane na Bwana ili ndio nipate upako na Mungu. Hata kama ni miti kuchanganya ama kutibu, nitibu nipate upako na Mungu, lakini sina mapepo.
Mmesikia hiyo mabomu haya?
Sasa hii hapa,
Hii ni kama ya kamatia panya na yenyewe unayo. Unisaidie na mimi nikaitumie.
hii ngoma ukipiga hii ndio inaita mizimu
Ileta mzimu, wewe niletee kwanza. Nipe. Nipe, nishika na nipige kidogo. Nipe mwana wa nabii. Kiribo shamparabo. Niweke mic. Niweke mic tunaita mizimu.
mpaka Tanga wapi natembea nazo.
Hicho hapo.
Hiki ndio ninachotabiri.
Kinaitwa nini?
Hiki ni kipimo tu cha utabiri, kipimo cha utabiri.
Kipimo. Jamani, watu tunapata shida kutabiri hapa, kumbe kuna vipimo hapa.
Alafu hii hapa ni nguvu ya pepo. Hii hapa ni nguvu ya pepo.
Hebu igeuze waone. Mimi sio shahidi.
Yaani inaitwa jini kihami au nambembela.
Jini au na bendera.
Kihami na mbembela. Yaani jini upepo. Ukifukiza hii, ukitemea mate, ukiabiza. Kwa sasa hivi unapata mwanga wa jambo hili. Na vitu vyao ili tayari kwa kuvichoma. Alafu usiku wanakuja wanamuonga hela, anawarudishia.
Tekero. Unaona mambo ya Tekero sasa. Wanamuonga anarudisha uchawi.
Anawarudishia.
Sasa wamekumaliza wewe sasa.
Sasa mimi ndio nikaachana naye.
Ukajua huyu mwizi huyu.
Sasa mimi nikajiunga tena na watu wa Upangwa. Kuna Mwanjinga mmoja anaitwa Njombe, alikuwa anaitwa Mwanjinga.
Mwanjinga, mnahesabu Majina yenyewe tu yanatosha, yani yameshiba.
Baba yake
Mwanjinga huyu maana ni mwabaiskeli. Njinga ni Kinyakyusa lakini sasa
yote yani yajua baada ya kumchukua Tekero kule kuja naye.
Tekero.
Au ubani.
Au baya. Alafu natemea mate, chone.
Unatemea
Chone, chone, chone. Okay, temea mwenyewe.
maana ionekane ni wewe.
Ionekane ni wewe ambaye unataka information.
Ni wewe ndio unaye.
Piga makofi. Maana mate ni mtu husika. Kwa kitemeo pa, manake ni wewe unahitaji taarifa hizo. Kwa hiyo zitakuja kwako, sio kwa mtu mwingine.
Hiki hapa nimepata
Kwa hiki ulikipata, ulinunua hiki. Ulinunua
hiki kutengeneza, mtengeneza mwenyewe, lakini hiki nitengenezwa na utaalamu wa Msumbiji.
wa Msumbiji. Kwa hiyo ulinunua network, mnasema network ya wale wa baharini kukufikia wewe.
Na hii ilikuwa ya mtaalamu alikuwa ametoka Msumbiji, alifikia kwa mjomba wangu kama kumsaidia akiwa anaonewa na wachawi. Sasa alipotoka pale akamwachia.
Akamwachia mjomba wako wewe. Okay?
Akaenda Dar es Salaam. Alipoenda Dar es Salaam Kule yakamkuta kwa sababu rada hii ameacha bila taratibu.
Hapo nimeelewa, nilikuwa natafuta ni antena, rada au nini? Kumbe ni rada. Jamani, kwenye airport, viwanja vya ndege huwa kuna.
Linazima kule.
Hebu rudia hapo, rudia. Umesema?
Naweza kulidaka pembe hata lingelituma kule, nikilitega hivi tu linazima mwanga kule.
Unamaanisha pembe ipi ambayo utaidaka?
Nalishika hivi, nalishika hivi.
Ni pembe ya nani? Pembe inakuwa imetoka wapi?
Mara nyingi usiku huwa wanaruka na mapembe kwenda kutafuta binadamu wanyonye damu, wanyonye mafuta ili waendeshe mapembe zao.
Ehe. Kwa wewe ukilitega hivi?
Tayari nguvu ile kule inakufa.
Ah!
Lakini bado sasa ikawa inanirudi mimi.
Unaona, mnasikia hiyo eh? Kwamba
Naendelea na mbio.
hebu niambie, ukitumia taa kama hii nini kinatokea?
Ndio maana mara nyingi kwenye sehemu za taa uchawi kidogo huo unapungua.
Okay? Ulimpateje? Ulikipateje?
Nilikuwepo kule kwenye nilikuwa nalima mpunga na hiki nilikuwa naelewa maana yake, kwa hiyo nilimtafuta na kuchukua, kwa sababu hii ndio naiwekea dawa unapotaka kumchanja mtu au unapotaka kumnywesha mtu. Wa mnyama mmoja hivi huwa akikimbia huwa anaweza akasimama miguu hivi na mkia wake anasimamisha. Wako wengi sana msituni.
Na mnawaelewa? Eti anakimbia anakimbia hapo, anasema tumiguu hapa, anaenda kamkia. Ni nani huyo? Kitete.
Kama ngwichiro.
Nguchiro ndo nini? Ndege wewe acha uongo.
Kufanya kazi hizi lazima uvae hii hapa na unakuwa nao.
Hebu tuone, unaona? Lazima uvae hiyo. Hiyo ni nini? Hiyo ni nini unavaa?
Hii necklace fulani ambayo nimeichemshia madawa. Kwa hiyo nikivaa inakuwa kinga kwangu.
Kuna ni ngao.
Ni ngao
Kuna ngao ile ya mbele na hii ni ngao ya mwilini.
ya mwilini.
Ile
Yaani kama maji ya baraka, si wewe mnachukua kitu mnamwagia, basi cha kushikia ni hiki, lazima uchove hivi ndio unamwagia. Au
jamani, mmeelewa?
unataka kuzindika mjengo,
Yeye anasema maji ya baraka, lakini kumbe ni maji ya hivi, alafu ndo kanishanga sio anatumia kwenye nini?
huwa navaa shingoni au saa ingine navaa kiunoni, navaa na huko.
Ah, kumbe wewe shingoni. Ah, na wewe. Okay. Na zinasaidia nini?
Hivi vinasaidia miali ile ukiwa naye hii, wakipima kule inarudi kule kule.
Ah, inarudi.
Kwa sababu inaonekana huyu ni mkubwa.
Yaani Wakristo tu wa shamba hawana ngao. Yaani yeye unaenda wapi? Sasa hauoni kwamba unahatarisha maisha ya watumishi wa Mungu kwa kuwa wewe una nguvu za giza kama hivi kubwa sana? Ukienda kwa mtumishi ambaye hana upako hivi hadhuriki, hawezi kudhurika.
Kwanza kwa mfano kama makanisa mengine, Roma ni kwenyewe ndio nimebatizwa mpaka kwa jina Paulo, lakini nilisikia mpaka na waelewa mapadri na masista nini wanachofanya katika neno lile la Mungu, wapo kwa Mungu kweli ama hawapo kwa Mungu. Kwa hiyo nikawa sisali mimi mpaka hivi, sisali mimi kwenye kanisa la Roma, na huwa
Wewe kwa kuwa uliwaona wanafanya kazi yao uliziona.
kama ukiniongoza na vikichoma dhehebu ambalo natakiwa niwepo Sabato, lakini sio dhehebu lingine lolote. Kama sivyo niwe nasali mwenyewe kama ninavyoishi. Nikaona kwamba kuna maji yale yalikaa jicho moja yakawa yamebana, napangusa.
Ehe.
Hata tulipoenda na kijana mpaka kule na kwenda kufika nyumbani, katika kutaka kwenda kulala na vua nguo zote, niliona mwanga mwili mzima, mimi mwenyewe nikaona niko mwanga.
Ni ishara. Mungu wa Nabii Mwamba ni Mungu wa ishara, miujiza. Eh? Ndio.
Kutokana hapo Mara nyingi usingizi nilikuwa silali usiku kwa sababu kila saa wananitembelea hawa hawa, lakini kutokana na siku ile huwa nalala usingizi na vibaya sana,
Analala usingizi vibaya sana, lakini nakuombea ulale vizuri sana. Maana sasa si Kiswahili cha Tanzania. Yaani
kwa sababu kunywesha kwa mikono kivuli chako wanachukua ile mchawi.
kuna tofauti gani ukiweka hapa hawachukui kivuli?
Kuna tofauti, ukimwekea hapa kija akipiga mianzi anaona hiki.
Hey. Hamwezi tumia chombo kingine.
Alafu hata hao wanayekwenda kufanya mateko, unapotaka kutumia damu zile za ng'ombe, wakati unapoweka jiko ili upikie ile dawa, ni lazima uchukue damu ile ya mbuzi na hiki uweke pale. Huwezi kuchukua kumimina au huwezi kuchukua tu na chombo kingine,
Nini kinatokea ukatumia vidole au kijiko au mikono? Kwamba ulikufa kwa ajili yangu.
kwa kwamba ulikufa msalabani kwa ajili yangu.
Bwana Yesu, leo hii ninajitoa nikawe mwanao na wewe uwe Bwana wangu, yaani baba yangu, maisha yangu yote.
Bwana Yesu, leo hii najitoa nikawe mwanao, na wewe uwe Bwana wangu milele, yaani baba yangu maisha yangu yote.
Namkataa shetani
Namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote na njia zake zote na vitu vyake vyote na mwenendo wake wote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
na kazi zake zote na mambo yake yote na njia zake zote na vitu vyake vyote na mwenendo wake wote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nakukiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Bwana Yesu, ninakukiri kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Sasa nimeokoka.
Sasa nimeokoka.
Sasa nimeokoka.
Sasa nimeokoka.
Shangilia kwa Yesu.